أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه حقا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وإمامنا وقائدنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربنا زدنا علما وارزقنا فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا وجسدا على البلاء صابرا. أما بعد. Sasa ukamilifu bila shaka ni zake Allah jalla fi ula. Tunamtakia rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na masahaba zake na watu wa nyumbani kwake na wote waliojitahidi kufuata mwendo wake na mafunzo yake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Tukimlilia Allah subhanahu wa ta'ala atujalie haqqan katika wale ambao waliojitahidi kufata mwendo wake na maelekezo yake hadi siku ya mwisho. Na insha Allah, Allah tujalie katika wale wenye kusikia na kutekeleza yale ambayo wanayasikia na kuyafuata katika njia iliyokuwa bora ambayo aipendaye Allah subhanahu wa ta'ala, na pia ikiwa katika maelekezo ya sunna Bwana Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu Waislamu, kwa mara nyingine shukran lakum jami'an, na kushukuruni kwa ufuataji wa darasa, ndugu waliokuwa Marekani, Quebec na hapa Ottawa Gatineau. Alhamdulillah, Allah akujalieni katika kila la khairi na haki. Ndugu zangu, kama tunavyozungumzia kila siku hadithi ya Mtume ambayo inasisitiza kwamba ufuatiliaji wa elimu na mtu kutafuta elimu ni moja miongoni mwa sababu kumpeleka mtu kuingia peponi. Kama gisi swala ni moja miongoni mwa sababu za kumpeleka mtu kuingia peponi, au jihadi ni moja miongoni mwa sababu za kumpeleka mtu kuingia peponi. Na hilo pia Mtume sallallahu alayhi wasallam alisisitiza akasema, yani subhanallah, katika hadithi ambayo tulisoma bado tukiwa wadogo, yani akasema, yani man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna, yule atakayeshikamana na njia ya kutafutana na elimu, basi bila shaka Allah kadhalika atamrahisishia njia ya yeye kuweza kufika peponi. Allah tujalie katika wale wenye kutafutana elimu ikawa ni sababu ya wao kuweza kurahisishiwa njia ya kufikisha peponi insha Allahu, amin ya rabbal alamin. Darasa la siku ya leo ndugu zanguni, naamini katika darasa lililopita tulizungumzia almashu ala alkhuffaini wal jawrabaini, masala ya kupaka kwa wale ambao wanaovaa alkhuffaini, samahani, na wale ambao pia wanavaa soksi au hizo zinaitwa aljawrabaini. Na alhamdulillah kwa yule ambaye atakayependelea ufafanuzi sana zaidi au maelekezo sana zaidi, naamini darasa alhamdulillah tulielekezana na tukapata faida, na ilikuwa ndiyo kabisa tulisikia hadi mwisho wa darasa hilo, na alhamdulillah tukawa tumetoa dalili za kutosha na za kushibisha katika kitabu chake Allah subhanahu wa ta'ala, wa khasatan katika maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na masahaba zake na wale ambao waliojaliwa kuweza kufuatilia elimu hiyo katika atabiina na katika maimamu wanne ambao ni al-Imamu Abu Hanifa wa al-Imamu Malik wa kadhalika al-Imamu Shafi'i na pia kadhalika al-Imamu Ahmad ibn Hanbal. Na alhamdulillah tukawa tumetoa yani darasa lilikuwa wazi sana. Kwa hiyo ndugu Muislam, naamini kama utakuwa na swali lolote kuhusiana na darasa lililopita, bila shaka kutoka tukote kwenye line unaweza ukaliteremsha swali lako katika darasa lililopita, wa ila leo tunaingia katika mlango mpya kadhalika. Mlango huu ndugu zangu Waislamu ni mlango pia subhanallah unaambatana na imani yako, ni mlango unaambatana na ibada yako, ni mlango pia unaambatana na yale ambayo katika dini umelazimishwa na umeambiwa uyafuatilie, na kabla ya yote aliyatenda kiongozi wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mada, yani mlango wa kuoga. Mlango wa leo ni masuala ya kuoga au koga, katika njia utakayopendelea yoyote, kuoga au koga. Naamini neno hili linaeleweka na ndio darasa la siku ya leo. Bila shaka, kabla ya kwenda pote, tuna hifadhi hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tanadhafu fa inna an-nadhafata min al-iman, au akasema yani tanadhafu fa innahu la yadkhulu al-jannata illa nadhifun. Mtume aliwaelekeza maswahaba na akawaambia kuweni wasafi, hakika hatoingia peponi isipokuwa yule aliyekuwa msafi. Na katika hadithi akatwambia yani tanadhafu fa inna an-nadhafata min al-iman, kuweni wasafi, hakika usafi ni ishara na ni dalili ya mtu kuwa na nini? Na imani. Yani ukiona mtu anashikamana na usafi, ukiona mtu kila mara masha Allah anatawadha yuko safi, ukiona kila mtu kila mara anaoga oga masha Allah, yani anatia manukato huku na huku, nywele zake anazichunga vizuri, yani makucha yake bila shaka anayakatakata kila wakati, manake tambua kwamba huyo mtu katika watu wa imani pia na yeye ana fungo lake ndani yake. Kwa hiyo swali la kuoga ndugu zanguni linakuja moja kwa moja, tunaulizana kuoga ni nini? Haya, swali mtu anaweza kacheka, subhanallah, hakuna mtu ambaye hajui kuoga, wote tunajua kuoga nini. Lakini katika kuoga kuna mtu anaoga kwa sababu, kuna mtu anaoga kwa sababu kuna ndoa ya kaka yake au ya dada yake au hali kadhalika ya ndugu yake, na kuna mtu anaoga labda kwa sababu alitumika sana akafumka jasho za kutosha zikawa zimeleta harufu mbaya katika mwili, akaamua kuoga. Na kuna mtu ameoga kwa sababu ya janaba, labda katika hali ya ibada na mke wake, alhamdulillah, baada ya ibada hiyo akawa ameoga. Na kuna mtu ameoga kwa sababu ya kwenda kusali Ijumaa. Kwa hiyo uogaji ndugu zangu Waislamu umetofautiana kutokana na nia itakavyokuwa vyovyote, ila uogaji wako wote ule basi tambua kwamba ni katika nini? Ni katika usafi, na hilo ndio lengo. Kwa hiyo bila shaka kuoga ni mtu kujimiminia maji mwili mzima popote pale palipo, ndio kuoga. Yani ukisikia mtu ameoga, maana yake automatically unaelewa kwamba amejimiminia maji mwili mzima kuanzia kwenye kichwa mpaka kwenye vidole, yani mwili wake wote ukaroana. Ni kama mtu akiingia pale mfano nyumbani katika bahari ya Tanganyika, akaingia ndani yeye wote kisha akatoka, mtu huyo anahesabiwa kwamba amefanya nini? Ameoga. Mtu mwenye kupiga mbizi, kama atapiga mbizi tu ikawa tu ni mwili lakini kichwa kuingia maji, huyo bimaana hajaoga. Sawa. Kwa hiyo mtu aliyeoga kamilika anahesabiwa kwamba kidini ameoga, ni mtu ambaye aliyejimiminia maji au aliingia katika maji mwili wake mzima wote ukaroana, huyo anahesabiwa kwamba ameoga. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika maelekezo ya maswala ya mtu kuwa msafi na kuoga alituambia wa in kuntum junuba. Haya, hii ndugu zangu Waislamu, yani ni katika subhanallah, hiyo ni katika aya tuliyosoma katika suratul Maida. Allah anatuambia subhanahu wa ta'ala wa in kuntum junuban fatahharu, na ikiwa mtakuwa katika janaba, yani ikiwa mtu atakuwa na janaba basi afanye nini? Aoge. Yalla anatuambia wa in kuntum junuban fatahharu, na mkiwa katika hali ya janaba basi jisafisheni. Na bana kujisafisha maana ogeni muwe wasafi ili mtoke katika hali hiyo. Hiyo ni dalili ya kwanza. Na aya ya pili inapatikana katika suratul Baqara aya 222. Katika suratul Baqara Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, na alikuwa anampa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam majibu ya watu wanaoulizana kuhusu siku za wakina mama au siku za wakina dada katika mwezi kama tunavyofahamu zile siku zao zile. Masahaba walimjia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu walipata historia katika vitabu vilivyopita, hasatan katika zama za Mayahudi, ya kwamba wakati kina mama walikuwa katika siku zao za hedhi au siku zao kama kawaida tunazofahamu katika msemo ni kwamba Walikuwa wakiepushwa na familia, yani mwanamama anakuwa hazungumzi na mtu yoyote katika familia, mwanamama anakuwa yuko ndani chumbani, yani ni kama anakuwa mfungwa mpaka siku zake zinakwisha. Kula hali na ndugu zake na familia yake na mme wake, wala kulala halali tena na mme wake, wala hali kadhalika za kijamii walikuwa hata hawaruhusiwi kuingia. Ikaonekana kwamba hali hiyo ni nzito. Masahaba wakamfuata Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuuliza kuhusu hali hiyo, vipi na sisi katika Uislamu bado tutafuatilia ada hiyo au tabia hiyo? Hapo ndipo Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya hii katika Suratul Baqara aya 122, samahani 222, anatuambia wayasalunaka anil mahid, na utaulizwa kuhusu hedhi. Nani atakayeulizwa? Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na waulizaji hapa ni wakina nani? Masahaba zake radhiyallahu anhum ajma'in. Kwa hiyo Allah anamwelekeza Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapoletewa maulizo hayo ya kuhusikana na hedhi au ya kuhusikana na kina mama wakati wapo katika siku zao, Allah akatoa maamrisho, anamwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kul, sema, huwa adha, hiyo hedhi au hizo siku za hedhi ni maudhi. Ni maudhi kwa wakina nani? Ni maudhi kwa wakina mama, pia ni maudhi kwa wakina baba. Kunifuata vizuri sana. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anasisitiza kwamba damu hiyo ya hedhi ni maudhi kwa wakina mama, pia ni maudhi kwa wakina baba. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala moja kwa moja baada ya kuzungumzia kwamba ni maudhi akasema fa'tazilu nisaa fil mahid, epukaneni na wake zenu au wanawake katika siku hizo ambazo watakuwa wako ndani, yani siku zao za nini? Za siku zao, yani za hedhi. Allah akatwambia wala taqrabuhunna, wala msiwakurubii, yani epukane nao. Fa'tazilu nisa, yani kuepukana nao ni kama unamwezolea, unamwacha na kuwa mbali. Katika kinaya cha kusema wala taqrabuhunna, wala msi waingilii, yani katika hali ya kumkurubia unaweza ukatereza au ukapitiwa. Kwa hiyo Allah anakuambia wala takrabuhunna, wala msiwakurubii, kwa kuwa na madhumuni au na nia ya kuweza kukutana nao kiibada, hatta yatuhurna, mpaka hapo watakapotahirika. Yani kata mstari chini ya aya hii, katika hii aya, hatta yatuhurna, mpaka hapo watakapofanya nini? Tahirika, au mpaka hapo watakapokuwa wasafi. Bimaana wao kuwa wasafi, je, ni kutawadha? Sio kutawadha. Au ni kujimwagia maji kichwani? Haiji. Au ni kujisafisha kama ilivyo sehemu yao ya siri? Hapana. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala anasisitiza na kwambia hatta yatuhurna, mpaka wajitahirishe. Fa idha tataharna, hiyo ni sharti, watakapojitahirisha fatuhunna min haythu amarakumullah, basi wapitieni au waoneni kupitia njia ambayo mmeamrishwa kwayo na Allah subhanahu wa ta'ala. Yani aina ya kusema ya kwamba watakapokuwa ni wasafi wakajitahirisha, basi ibada tena ya nyinyi kuonana nao kama kawaida inakuwa ni halali bila matatizo. Swali linakuja, je, Muislamu kuonana na mke wake yuko katika hedhi ni haram au sio haram? Bila shaka na pasipokuwa na kiziwizi ni haramu moja kwa moja, kwa sababu Allah katukataza, katuambia katika njia mbili, wala fa'tazilu nisa, epukaneni na wake zenu, sawa. Akatuambia tena wala takrabuhunna, wala msiwakurubii, yani katika njia kusema msionani nao katika njia ya ibada, hata yatuhurna, mpaka watahirike. Fa idha tataharna, watakapotahirika, bimaana watakapokuwa wasafi wameoga baada ya zile siku zao kuisha, Allah anatuambia fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabina. Tizama sana ndugu zangu Waislamu, Allah anatuhakikishia katika maneno mawili ya mwisho, anatuambia hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya tauba. Inna Allaha yuhibbu at-tawwabina, hakika Mwenyezi Mungu anawapenda wenye kufanya nini? Kutubia kwake. Akasema tena wa yuhibbu al-mutatahhirina, na anawapenda wanaojitahirisha, ai anawapenda wanaokuwa ni wasafi. Bimaana Mwenyezi Mungu, swali linakuja ndugu zangu Waislamu, kwa nini aya hii iunganishwe na maneno mawili, tauba na usafi? Usafi tunaelewa kwa sababu Mwenyezi Mungu anazungumzia usafi hapa, sio? Lakini kwa nini masuala ya tauba yaingie? Ni kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao hawayafuati maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawaheshimishi maneno ya Allah, na wanajikuta from time to time wanateleza au wanateleza katika njia au nyingine, wanajikuta wametenda jambo ambalo wamekatazwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kweli kiakili mtu hauwezi ukaonana na mke wako yuko katika siku hizo, lakini kuna zile siku au saa za mwisho mwisho ambazo mke wako yuko anasubiri, yani ahakikishe yani damu zimesimama na yeye ni msafi. Yani usafi hapa tunakusudia kwamba damu haitiririki tena, lakini kuna mtu anakuambia mpaka tusubiri mpaka uoge. Maswala ndugu zangu ni haya, watu wanazidiwa, alafu mtu kwa bahati mbaya anakuja kujikuta ametenda jambo ambalo liko kinyume na amri zake Allah Jalla fi'ula. Kwa hiyo muhimu sana umpe mke wako nafasi, umpe nafasi ya yeye kuweza kuoga kwanza. Baada ya kuoga, kama jinsi alivyotuambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, anatuambia fa idha tatahharna. Na wewe kama mwanamama upigwe ufe, usiseme mimi nimelazimishwa tu na mme wangu, kidini haiji. Kama mme wako ni mjinga katika pointi hii ya maelekezo ya Allah, lazima ufanye nini? Lazima umuelimishe, umuelekeze, umuoneshe. Tizama aya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Baqara, Allah anasema nini? Nipe nafasi nioge. Na sasa tatizo tunalo ndugu zangu Waislamu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu atuepushe na hili pia ni katika miongoni mwa imani mbovu. Kina mama wa alaykum salaam wa rahmatullah, kina mama ambao tunazungumzia katika aya hii na Allah anazungumzia ni kwamba huwa wanaakhirisha zaidi ya kipimo, wanaakhirisha zaidi ya nini? Ya kipimo. Sababu lengo tu ili asiswali. Allah tuepushe na watu kama hao, na wakinge wake zetu wote popote pale walipo, kuwa wanatumia mbinu hizo za kumthibitishia mume wake, mimi bado tu sija confirm yani. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu atuambia ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na mzungumze na mseme maneno yaliyokuwa mazuri. Katika ucha Mungu lazima uwe mnini, uwe mkweli. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na kuweni kila siku na wasema kweli. Sio tu anatoa hoja za kuakhirisha ya kwamba yani damu hiyo haijakatika, bali anakuwa anatia vizingishio, lengo na sababu tu asionane na mume wake, kwa sababu anafahamu mume wake hawezi kaingia katika ibada kama hiyo kama yeye mke hajawa tahir au hajawa tahira au hajawa msafi. Kwa hiyo subhanallah, wale akina mama ambayo wana imani mbovu mbovu, anaakhirisha siku hizo kwa lengo kwanza kutokuswali. Subhanallah, anasahau kwamba yeye kuswali kwake kwamba kuna Mwenyezi Mungu allamul ghuyub, yeye ndiye ambaye anajua aliyokuwa moyoni, anajua kwamba ameshatahirika, lengo tu linabaki ni kuoga ili atekeleze swala zake. Sasa mwanamama anatumia mbinu hii kutaka kumdanganya mume wake, anasahau kwamba swala sio ya mume, ni ya nani? Ni ya Allah jalla fi'ala. Kwa hiyo ndugu za Waislamu, hiyo ni moja miongoni mwa dalili zilizokuwa wazi za kusema kwamba al-ghusl, masuala ya kuoga, hapa Allah anasisitiza ya kwamba mwanamama lazima aoge kabla ya kuweza kuonana na mume wake kiibada. Kwa hiyo subhanallah, tutakuja kuzungumzia mujibu, ndipo nataka unifuate. Mujibatuhu, yani bimaana hali ambazo zinakulazimisha, zinakuwajibisha kuoga, taka usitaki. Tukote. Yani sio mtu akwambia bana hapo umepewa choice yana. Tunazungumzia maswala ambayo na yenyewe ni mambo matano ambayo yakikutokea tu ukitaka usitaki unalazimika kufanya nini? Unalazimika kuoga. Unajua kule Afrika watu walikuwa hawaogi, Mungu atusamee, lakini Lakini alhamdulillah, yani kila mtu anapenda amezoea yani. Mtu akwambia bana maji usubuhi na baridi bana. Hapo kula hakuna maji, hakuna maji eti mshofaje yani. Makaa utachemsha maji akwambia hayo maji, hayo makaa tutasongeza ugali bana. Hakuna maji, weka oge hivyo hivyo maji ya baridi. Sio? Subhanallah. Lakini sasa watu kwa uvivu Sheikh, hata pa Canada mtu yuko katika janaba, au hata katika nchi ya Marekani mtu yuko katika janaba, kama amevumburuka vumburuka huko shekhe, amekosewa na muda, anaitika kwenda kazini, yuko katika janaba. Yaani mtu anaenda kazini yuko katika janaba kwa hoja eti nimekosa muda kuoga. Tumche Mwenyezi Mungu. Subhanallah. Jambo la kwanza ndugu Waislamu ambalo lamzimisha mtu kuoga, tunaambiwa na mwandishi wetu ambaye ndiye mwalimu wetu As-Saidi Sabiq katika kitabu cha Fiqh Sunna, anasema jambo la kwanza ambalo lazimisha mtu na kumwajibisha kuoga, al-awwalu khuruju al-maniyyi bishahwatin fi an-nawmi au al-yaqadati min dhakarin au untha, yani ni kutokwa na manii au ni kutokwa kwa maji. Maji hayo au yamekutoka kwa matamanivu au yamekutoka pasipokuwa matamanivu, yao yamekutoka uko usingizini au yamekutoka uko macho au uko katika hali ya ibada na mkeo, na iwe ni mwanaume au nini au mwanamke. Sijui kama hapo tuko wazi kidogo, ili tulete dalili sasa. Yaani mtu kutokwa na manii katika njia ya matamanivu, kuna matamanivu ya mtu kujitakia mwenyewe au ya kutafuta, uwe umelala au uko macho, na iwe ni mwanamke au mwanaume. Mizali umetokwa na manii kwa mwanaume au mwanamke ametokwa na maji, bila shaka huyo analazimika na anawajibika kuoga bila kuleta hoja zozote. Sikieni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii inapokelewa na sahaba anaitwa Sa'id ibn Khudri au Sa'id al-Khudri. Anasemaje? Qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, al-ma'u min al-ma'i, maji kwa maji. Sijui kama ushasikia mfano kule nyuma wanasema eti dawa ya moto ni nini? Dawa ya moto ni moto. Bwana Ali, ushasikia mfano yani? Dawa ya moto ni moto. Mtume anakupatia regle general. Yani maji kwa nini? Maji kwa maji. Hatuzungumzii eti moto kwa moto. Kwa sababu katika dini hakuna moto kwa moto yani. Sio mtu amekupiga kofi na unasema mimi nitamrudishia tu. Ukimsamehe khair wa baraka. Mtume akusudia maji kwa maji. Sijui kama mnaelewa hadithi hii. Nadhani iko wazi. Yani bimaana ukitokwa na maji, kwa hiyo ufanye nini? Uoge kwa maji. Kadhalika kina mama wakitokwa na maji lazima wafanye nini? Waoge kwa maji. Hadithi iko wazi na kupatia yani regle general. Na katika hadithi nyingine inapokelewa na Ummu Salama. Ummu Salama huyu ni mkeo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ummu Salama anatuambia qalat ya Rasulullah, yani Ummu Salama anamwambia Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allah la yastahi min alhaqi, hakika Mwenyezi Mungu haoni aibu kusema ukweli. Yani Mwenyezi Mungu pakiwa jambo la ukweli hataona aibu, analizungumzia. Sawa. Anasemaje? Yani haya matangulizo ya Ummu Salama ina maana anataka kuleta masuala kidogo, tunasema mkifaransa yako un peu gêné yani. Ndio maana anatanguliza inna Allah la yastahi min alhaq, kama Mwenyezi Mungu haoni aibu au hasikii haya kusema nini? Ukweli. Kwa hiyo akaanzisha lineno ili amuulize Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ulizo ambalo kidogo yeye mwenyewe anaweza kuwa anaona aibu, lakini lazima amuulize katika kupata faida ya kidini. Anasema fahal ala almar'ati ghuslun idha ihtalamat, je, mwanamke huwa anaoga akijiotea? Nani anauliza swali hili? Umu Salama Anamuuliza Mtume, je, mwanamke pia na yeye lazima aoge akijiotea kama kawaida? Qala Mtume sallallahu alaihi wasallam, jibu lake likawa naam. Mtume akathibitisha ndiyo, mwanamke hata na yeye akiota, yani bimaana katika usiku ameota labda katika njia au nyingine, sawa, alafu akamwaga, bimaana akajiotea, je, analazimika kuoga? Mtume akathibitisha naam, mwanamke pia analazimika, lakini kwa sharti hii moja. Mtume akasema idha ra'at alma, atakapoona maji, atakapoona maji. Hapo naamini sisi wote tunaelewa, kwa sababu alhamdulillah sisi ni watu wazima, yani bila kuingia katika sherehe ndefu. Kwa hiyo hadithi hii inaenda sambamba na hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema almau min almai, maji kwa maji. Na hapa Ummu Salama mkeo anamuuliza, ya Rasulullah, je, mwanamke ataoga atakapojiotea usiku? Mtume akamwambia naam, lakini kwa sharti idha ra'at alma, atakapoona maji, bimaana akiamka alafu amekuta kwamba katika njia nyingine ameroana roana katika uke wake, basi bila shaka analazimika kufanya nini? Kuoga. Kwa hiyo Waislamu, wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa hiyo Waislamu, kutokana na mlango huyu wa maswala ya kuoga wakati mtu anatokwa na maji ya uzazi, wanavyuoni, nataka unifuate kwa sababu utaulizwa maswala mengi baadaye, na ili nitoe yani huyu mvurugano katika wazo lako, nataka niweke wazi jinsi masaha, jinsi wanavyuoni walivyoweka wazi, ili labda kama una maswala katikati hapo utakuwa umepata majibu ya kutosha na ya kukinaisha insha Allah. Wanavyuoni wanasema idha kharaja almaniyu min ghairi shahwatin, mtu inafikia kuna wakati anatokwa na maji ya uzazi pasipokuwa na matamanivu. Na mimi haya maswala nitaenda na kuulizeni, yanatokea hayatokei? Yanaweza yakatokea. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya magonjwa au kwa sababu ya baridi kali. Katika hali kama hii, ikiwa kwamba huyu mwanaume atatokwa na maji ya uzazi kwa sababu ya magonjwa na kwa sababu ya baridi kali, basi huyu halazimiki kuoga. Tukufuate vizuri. Lakini kama mtu hana magonjwa na hamna baridi, alafu akatokwa na maji ya uzazi, huyo analazimika kufanya nini? Analazimika kuoga. Mtume sallallahu alayhi wasallam alimwelekeza Imamu Ali radhiyallahu anhu, fa idha fadaqta alma faghtasil. Anamwambia Imamu Ali, utakapotokwa na maji ya uzazi lazima ufanye nini? Uoge. Mtume alayhi salatu wasalam hajamwambia ya kwamba hayo maji yao yametoka kwa matamanivu au kutokuwa na matamanivu. Midhali yametoka na umehakikisha kwamba ni maji ya uzazi, lazima ufanye nini? Lazima uoge. Kwa hiyo jambo la kwanza tumekubaliana sote ndugu zangu Waislamu ni ya kwamba maji hayo yanalazimika kuoga ikiwa kwamba yamekutoka bila matamanio au matamanivu, kama uko mgonjwa au kama sio baridi kali. Midhali imetoka na wewe ni mzima, na midhali imetoka na wewe hauna baridi, basi unalazimika kuoga. Hiyo ni yani, anaweza kusema kwamba ni alifu cha mlango kwenye alifu, tunatoa njiani hilo jambo. Jambo la pili ambalo unaweza kaandika B katika mlango ule ule wa mtu kutokwa na maji ya uzazi. B wanasema, maana ni kama A B C D. B wanasema katika mlango huyo huyo wa mtu kutokwa na maji hayo, idha ihtalama walam yajid maniyan fala ghusla alayhi, ikiwa kwamba umelala na ukaota uko katika hali ya ibada, Kama utatokwa na maji ya uzazi, kama ukutokwa na maji ya uzazi, manake umeota uko katika hali ya kujiburudisha, lakini umeamka asubuhi mapema umejikuta ya kwamba wewe haukumwaga, bimaana katika hali kama hii haulazimiki kuoga. Tunazungumzia alif b t. T inasema kama utalala ukaota katika hali ya kujiburudisha katika usingizi, alafu ukamwaga, ukajikuta asubuhi umemwaga maji ya uzazi, wewe unalazimika kufanya nini? Kuoga. Sijui kama tuna tofauti kidogo. Haya, je, ikiwa kwamba umehisi kiundani undani, hapo haulali, uko macho macho, umehisi kiundani undani katika mwili wako ya kwamba umeteremsha maji ya uzazi baada ya kuwa labda kuna picha fulani umeona au kuna hali fulani imekutokea kwa ghafla, kwa kutaka au kutokutaka, alafu ukahisi ndani kwa ndani kwamba umemwaga maji, lakini si katika usingizi, ni katika uzima. Hapa kuna mambo mawili. Unaombwa kuhakikisha kwamba kweli yamemwagika. Kama yamemwagika kweli na umeyaona, umethibitisha, hapa unalazimika kuoga. Na kama umehakikisha ya kwamba haukutokwa na maji ya uzazi, kweli ulihisi, yani uume wako uliweza kupata nafasi ya kusimama, lakini pamoja na kuwa hisia zako ulihisi kwamba ulimwaga, lakini haikutokea, basi moja kwa moja katika hali kama hii, mithali umehakikisha kwamba pakutoka maji ya aina yoyote, bila shaka wewe hauogi. Lakini ukithibitisha kwamba kuna maji yametoka, basi hapo unalazimika kufanya nini? Kuoga. Elmradi tu mithali yale maji ya uzazi yatakapotoka, wewe unalazimika kufanya nini? Kuoga. Ndugu Waislamu, kuweni hange na kuweni makini sana. Swali hili au maulizo haya au haya tunayoyazungumzia si peke yake kwa mwanaume, bali ni kwa mwanamume na kwa nani? Na kwa mwanamke kadhalika. Kwa sababu hisia ambazo mtu anazozipata mwanaume ni hisia zile zile ambazo mwanamke pia anaweza kupata, kama gisi vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, nadhani tutafuta hadithi hii, lakini ili nikupatie mawazo kabla ya wakati. Mtume aliulizwa baada ya kusema kwamba mwanaume au mwanamke akiota na akamwaga katika usingizi, akaamka akajikuta ameroana, analazimika kuoga. Kuna mtu akauliza, je, na mwanamke pia huwa anajiotea na anamwaga? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ndiyo, na mwanamke pia anaweza akamwaga. Yule sahaba akasema, nilikuwa najua kwamba mwanamke huwa amwagi. Mtume akamwambia, sasa kama unasema mwanamke huwa amwagi, sasa vipi mtoto atapata ufanana, atakuwa anafanana, yani sehemu fulani atakuwa anafanana na mama yake? Sababu kubwa inayosababisha mtoto anapozaliwa kuwa na sehemu ambayo ina tashbihi ya mama au ina mfano wa mama yake upande fulani, ni kwa sababu maji ya baba na maji ya mama yanakuwa yamefanya yamekusanyika sehemu moja. Ndiyo maana Allah akatuambia katika sura Tariq ya kwamba maji ya baba yanatoka katika uti wa mgongo na maji ya mama yanatoka katikati ya maziwa ya kifua. Tukote. Na ndiyo sehemu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia. Sawa. Kwa hiyo yani yakhruju min baini sulbi wat taraib, yani maji hayo ambayo Allah anazungumzia kama ni maji ya kugandaganda yanapatikana kwa mwanaume, kadhalika yanapatikana kwa mwanamke, na Allah akatuambia kwamba yanatoka kwa mwanaume katika uti wa mgongo wake na yanatoka kwa mwanamke yani katika sehemu za kifua katika maziwa yake. Kwa hiyo subhanallah, ni vitu ambavyo wote wawili wanachangia ili kiumbe huyu ambaye atakayekuja anakuja amepata nafasi mbili. Na ndio maana subhanallah, al-Malik al-Quddus tabaraka alladhi khalaqa as-samawati wal-ard wa tabaraka alladhi biyadihi al-mulk, utakatifu ni wake Allah mwenye ufalme wote katika mikono yake upo. Anatuambia kwamba hakuna mtu huwa anazaliwa anafanana na baba 100% Wala hakuna mtoto huwa anazaliwa anafanana na mama 100% isipokuwa mtu mmoja duniani alifanana na mama yake peke yake. Nani huyo? Nabii Isa alayhi salatu wassalam, kwa sababu alizaliwa katika aina hii moja ya maji. Ni maji gani? Maji ya mamake mzazi Maryam alayhi salatu wassalam, kwa sababu alikuwa hana baba. Kwa hiyo pakuwepo mchanganyiko wa maji baina baba na mama. Ni maji pekee ambayo Sayyida Maryam alipomzaa Nabii Isa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala alizungumzia kisa chake katika njia hiyo. Kwa hiyo ndugu Muislam, nafasi nyingine ambayo tunazungumzia ya kwamba mtu mizali hajaona maji aina yoyote ambayo yanatoka kwake katika njia ambayo anahisi yani ladha fulani au utamu fulani, basi mtu huyo hawajibiki na hana ulazima wa kuoga. Swali linakuja, mfano mimi sikuota katika usingizi, alafu nimeamka asubuhi nimetizama suruali yangu, au mwanamama ameamka amejikuta kwamba ana ulaini fulani katika sehemu yake ya uke, alafu unajiuliza sasa, subhanallah, hapa vipi? Unaambiwa lazima utumie njia ya kurusha. Umeona kama kuna kitu fulani kinaashiria kwamba katika nguo yako labda uwe umevaa nguo ambayo haiashirii wala ni vigumu kujua kwamba kuna ishara fulani, lakini kama ilivyokuwa kawaida na kama jinsi alivyotuambia Bibi Aisha radhiallahu anha, alikuwa automatically anatambua na anajua na anaelewa. Anapoamka asubuhi akiitizama nguo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatambua ya kwamba kuna matonyi fulani fulani ya manii yameanguka au yamemteremkia katika nguo yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Bibi Aisha akisema kama matonyi hayo au maji hayo yatakuwa yamekauka, alikuwa akia sirita katika njia nyingine, lakini kama mabichi alikuwa akiafua. Na hapa kada naamini hiyo ni elimu tunayo. Kama mfano umejikuta wewe nguo yako umekuwa umevaa, yale maji ya uzazi yamemwagikia alafu yameshakauka, sio lazima na sio sharti ile nguo ifue. Tuko Waislamu. Yani wewe ni elimu, kwa sababu unaambia hii nguo iko na uchafu lazima niifue. Hapana. Katika hadithi ya Bibi Aisha anatuthibitia kwamba kama yale maji ya uzazi yamekauka, unachokifanya wewe unachukua unasirita sirita tule sehemu ili yale maji yatoke. Lakini kama yale maji bado ni mabichi, hapo ndipo unalazimika kufanya nini? Kufua moja kwa moja. Naam. Kwa hiyo hadithi iliyokuwa wazi sana ya kwamba hapo tunazungumzia kipengele cha kwanza ni mtu kutoka na manii. Tumezungumzia alifu b t c. Lengo likubwa ni mtu unapoona maji, iwe ni katika usingizi au si katika usingizi, isipokuwa kwa yule ambaye ni mgonjwa tumezungumzia, au kibaridi kikali, huyo hana hatia yote. Haya, hapa kuna swali ndugu zangu. Mfano wewe umeamka asubuhi, umelala labda na nguo yako ya kawaida, hasatan kwa wanaume, alafu nguo yako hiyo umeenda umeswaki, umeswali na nguo yako suruali umelala nayo hiyo hiyo. Na ndio maana sio katika dini na katika usia si vizuri nguo uliolala nayo ufanye nini? Usali nayo. Kwa sababu tunazungumzia hali ambayo inaweza kutokea usiku alafu usijui. Bimaana inaweza katokea mtu akajimwagia maji ya uzazi katika ndoto, alafu asihisi kama amejimwagia, na akaamka asubuhi akaona kama ni kawaida. Na akiamka asubuhi akaona kama ni kawaida, anaweza akaenda akatawadha, na wala yani kawaida isiyo tawala ilikuwa aoge. Lakini subhanallah, mashekhe wanazungumzia, yani chukulia mfano mtu ameamka asubuhi, suruali yake ile ile, hana habari, ameenda ameswali nayo asubuhi, amekunywa breakfast yake, kisha ameelekea kazini. Alipokuwa kazini, dhuhuri kaitwa adhana, akaswali dhuhuri. Baada ya kuswali dhuhuri akarudi kazini, akapiga kazi yake, akarudi akaswali tena nini? Alasiri. Na baada ya kuswali alasiri moja kwa moja akarudi kazini. Baada ya hapo akaenda nyumbani akasali maghrib. Na baada ya kuswali maghribi akaenda nyumbani, kabla ya kulala akaswali al-isha. Alipo baada ya kumaliza al-isha, Alipomaliza kuswali al-isha, fuateni hukumu hii ndugu zangu Waislamu, muhimu sana. Akatoa suruali yake ili aitundike fasi fulani. Inatokea mtu analala na nguo za kazi, kweli si kweli? Juu ya mchoko sometimes. Sasa swali ni hili, alipotoa suruali yake ili sasa avae pijama, ndio mavazi ya kulala nayo hayo, eh? Anaitungika hivi, anaona kialama, kiishara kinaonyesha kwamba yani ni kama ishara ya maji ya uzazi. Akasema subhanallah malikul quddus. Haya ni mambo gani? Wanavyuoni wanasema dalili pekee ya wewe kuthibitisha kwamba ni maji ya uzazi lazima unuse, kwa sababu harufu ya maji ya uzazi inakuwa na harufu kama ya ungaunga ulio kanda, yani kandwa, kama mfano mtu anataka kufanya mandazi, ile rehe ile mara nyingi sana, na hakuna mtu anatokeaga kunusa hali kama hiyo ajue ina rehe gani. Lakini wanavyuoni lazima wafanye utafiti, sawa, ili mtu uweze kutofautisha, kwa sababu sometimes mtu anaweza akawa anaugua mafua katika hali ya kutoa makamasi, sawa, kuna likamasi likamwangukia kwenye suruali. Sasa lile kamasi lile, Sheikh, kama una habari, linaweza likaacha doa katika suruali, kama vile vile manii inaweza ikaacha doa katika nini, katika suruali yako. Sasa wanavyuoni wanasema ukithibitisha, lakini hautasema labda ni kamasi wakati na wewe hauguma kamasi, au hautasema eti kuna mtu alitoa kamasi labda likakurukia, yani wakati ambapo wewe hauna nani, hauna kithibitisho. Sasa wanavyuoni wanatuambia katika hali kama hii, wa salam, ukihakikisha kama ni maji ya uzazi yenyewe, ina maana unalazimika kuswali zile sala zote zenye umeswali kuanzia saa gani? Kuanzia alfajiri. Unakunguta alfajiri rakaa mbili. Kwanza hapo hauswali moja kwa moja, sharti lazima ufanye nini? Lazima uende kuoga. Ukishamaliza kuoga unarudi nyumbani, unavaa nguo nzuri, alfajiri unaipiga hapo hapo, dhuhuri unaiteremsha hapo hapo, alasiri unaiteremsha hapo hapo, almaghribi unaiteremsha hapo hapo, na alisha unateremsha hapo hapo kabla ya kulala. Na ukilala unasema nitaswali kesho, basi ni dhambi na utahesabiwa kwayo siku ya Kiyama. Lakini sasa kuna mijitu kwa hofu na uvivu, Sheikh, nakwambia hapa tu nadhani kama ni kamasi tu, yani sio maji ya uzazi. Elmuhimu tu, elmuradi tu mtu akwepe yani. Sasa swali linakuja lizito zaidi. Mimi ni imamu wa msikiti, nimevurunduka vunduruka mkitanda, nimeenda kuswalisha watu msikitini alfajiri. Nimeswalisha watu alfajiri, sikupay attention kama suruali hapa ina maswala. Nimeswalisha watu dhuhuri, sikupay attention kama kuna maswala. Asri kadhalika, maghribi kadhalika, al-isha kadhalika. Alafu nikaenda nyumbani. Alafu kufika nyumbani nikagundua kama kuna balaa ilikuwa limenitokea asubuhi. Vipi? Utaenda kumwamsha kila mtu kwake au utaenda kugonga kila mlango wa Muislamu? Jameni, inabidi tuje tuswali tena, kwa sababu zile sala tangia alfajiri mpaka lisha haziko makbuli yani. Sijui mnasemaje hapo? Haiwezekani. Haiwezekani. Hauwezi kwenda kugongea kila mtu kwake. Bora hivyo. Kwanza hapo tutakuwa tunataka kuzua balaa. Kwanza kuna hatari hata watu wote wa kusimamisha kusalisha tena msikitini yani. Maana hata baadaye watakuwa kuna mashaka na swala zako yani. Kumbe katika kujistiri, kwa sababu inna Allaha sattar, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kustiri na anapenda watu wenye kujistiri. Lazima ufanye aje? Mtegemee Mwenyezi Mungu na umtake Mwenyezi Mungu msamaha, na uwe kila siku na pay attention katika masuala ya dini. Sawa? Yani dini haiendi kwa akili akili. Nataka kabisa mtu afanye focus nzuri ili masuala kama haya yatoke njiani. Subhanallah. Na wale waliosali wao walikuwa katika tahara, na bila shaka insha Allahu Mwenyezi Mungu swala zao atazikubali, pamoja na kuwa hadithi bora Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba swala ya imamu ndiyo swala ya maamuma. Lakini katika hali kama hii hakuna njia au sio kufuatia waambie Waislamu wazee tunasali alfajiri, lakini itabidi tukomoe alfajiri ya jana mpaka lisha, watu watakuona maajabu, wala sioni kama kuna mtu atakusikia. Hayo maswala ndugu zanguni tubaki nayo na yanatoka njiani. Tunaingia sasa katika jambo la pili ambalo linakulazimisha wewe kuoga. Jambo la pili ambalo linakulazimisha kuoga, ndugu Muislamu, Iltiqa'ul khitanaini ni wakati sehemu ya mwanamama na sehemu ya siri ya baba zinakutana, kichwa kinaingia sehemu ya mwanamama. Bilmithali taktadhihu almaqal, mfano imetokea na kama jinsi mnasikia Ummu Salama anamwambia Mtume, inna Allah la yastahi min alhaq, hakika Mwenyezi Mungu haoni aibu kuzungumzia katika masuala ya dini, kwa sababu inabidi tutambue, kwa sababu kuna watu siku ya kiyama, ndugu zanguni, wataingia motoni kwa sababu ya kuwa na aibu ya kusikia. Na ndio maana Mtume palikuwepo hikma ya Mwenyezi Mungu kumjalia Mtume kuwa na wake wengi, kwa sababu kuna masuala hata Mtume hata zungumzia masahaba, lazima masahaba. Hata kuna sahaba alimfuata Bibi Aisha akamwambia Bibi Aisha, mimi kuna swali nataka nikuulize lakini naona aibu. Bibi Aisha akamwambia, mimi ni kama mamako. Na kweli wake za Mtume kwa masahaba ni wakina mama, na kwetu sisi Mwenyezi Mungu anatuambia yani wake za Mtume wote ni wakina mama, sio wadada yani. Na baada ya Mtume kufariki watu kuwaoa. Si masahaba baada ya Mtume kufariki hawawezi wakaoa wake za Mtume. Kwa sababu gani? Wanahesabiwa kama ni kwa nani? Mama zao katika dini, na mama hawezi kumuoa kama kawaida. So huyu sahaba anamfuata Bibi Aisha, anamwambia Bibi Aisha, mimi nina swali lakini naona aibu. Akamwambia, kijana, usina wasiwasi, mimi ni kama mamako mzazi, uliza. Sahaba akauliza. Na ndio maana palikuwa hikma Mwenyezi Mungu kumjalia mtume wake wengi ili waone hukumu tofauti katika dini. Salamu. Alhamdulillah, baada ya kuswali al-Isha, ili niweke pointi ili wazi, mume na mke wameingia chumbani kustarehe. Inaweza katokea katika nyumba kubwa building, au inaweza kutokea katika nyumba za kawaida, yani single house. Mmeingia kustarehe, alafu katika hali ya ibada tu tendo linaanza, ghafla pakapigwa zile fire alarm, au ukashtuka, yani sauti ikakushtua kabisa, wakati ambapo ulikuwa tayari umeshaanza ibada, yani kichwa kimekuwa kimeshaanza kuingia. Katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, kichwa kikiingia katika sehemu ya siri ya mwanamama, uwe umehisi utamu au kuhisi utamu au umemwaga au hakumwaga, unalazimika kufanya nini? Unalazimika kuoga. Kuna mtu anakuambia, bana, mimi katika dini nilikuwa najua mtu anaoga tu akifanya nini? Akitoa maji ya uzazi. Hapana. Hii ni hali ya pili ambayo mtu analazimika kuoga. Na ndio maana ni vizuri sana kusoma mada kama hizi, kwa sababu mume anaweza kumuelimisha mke wake na mke anaweza kumuelimisha mume wake kama hawajui. Sasa subhanallah, jifikirie tendo hilo limetokea, alafu kwa bahati mbaya mume amejua ni kawaida, ameingia chooni tu, ameosha sehemu ya siri na kadhalika, mwanamama ameingia chooni kuosha sehemu ya siri, alafu hali kadhalika kaishia hapo hapo, labda akashughulika na mambo mengine, alafu unaswali swala zako zote ziko batilan. Lakini katika rehma za Uislamu ni kwamba Mwenyezi Mungu hakuhesabu kama ni kama una dhambi kama tendo ulitenda haulijui, lakini tumeambiwa tutafute elimu katika dini. Kwa sababu Waislamu na katika kutafuta elimu mtu unavuta ujinga. Kwa hiyo subhanallah, na hapa ndipo Allah alituambia wa in kuntum junuban fatahharu, na ikiwa mtakuwa katika janaba lazima muoge. Bimaana mtu kuwa katika janaba si sharti umwage maji ya uzazi. Mizali kichwa kimeingia katika sehemu ya siri mwanamama, hapo unalazimika kuoga. Lakini kinyume na hapo, ndugu yangu Muislamu, yani kinyume na kuingiza kichwa chako au yani zakari yako au uume wako katika sehemu ya siri ya mwanamama, haujawa na obligation ya kuweza kuoga, yani chochote kile utakachokitenda, mithali haujasikia sehemu kama hiyo na maji ya uzazi hajatokea. Kwa hiyo moja kwa moja hapa unalazimika kuoga kama hilo litatokea. Ndugu zangu Waislamu, na hadithi nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo nimezungumzia punde tu, anasema yani uke na uume ukikutana tu mtu anakuwa analazimika, yani wajaba alghusl, yani mtu idha asaba alkhitan faqad wajaba alghusl, yani uume na uke ukikutana basi mtu analazimika kuoga moja kwa moja. Jambo la tatu ambalo ni katika vitu ambavyo vinamlazimisha mtu kuoga, ndugu zangu Waislamu, hiyo naamini sote tunaitambua, inqita'u al-haid wan nifas, ni wakati hedhi inapokatika na umehakikisha kwamba kweli imetoka njiani, kujipa muda au masaa ili uhakikishe hedhi itakapoisha moja kwa moja unalazimika kuoga. Swali linatokea ambalo kina mama wanauliza, kuna wakati siku huwa zinabadilika, na katika hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akimfunza yani sahaba mmoja mwanamke, anamwambia hedhi yako ikikatika itakapokujia basi simamisha kusali na usimamishe kufunga, na itakapokatika katika siku ambazo unazijua. Tazama hadithi ya Bwana Mtume anamwambia na itakapokatika katika siku unazozijua, bimaana itakapokatika katika siku za kawaida. Sio mwanamke aikae anakwambia bana, mimi hedhi yangu yani hivi ni mwezi mzima bado ipo. Haya hayakuagi ndugu zangu Waislamu. Mwezi mzima mwanamke katika hedhi hayakuagi, inajulikana. Ikienda sana yani sio zaidi ya siku 10 kote, ikienda sana sio zaidi ya siku 10, yani siku 10, siku 9, siku 7, siku 6, siku 5, siku 4, siku 3, yani mbili, moja haiji, mbili haiji, inaanza kwenye 3 mpaka kupanda juu. Kwa hiyo hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia huyu mama sahaba kwa siku ambazo zinaeleweka, bimaana ukiona zile siku zimekwisha alafu bado damu bado damu inatiririka, basi tambua hiyo sio damu ya hedhi, bali ni damu ya magonjwa. Kwa hiyo jitibishe au mtafute atakaye kutibu. Ikiwa inakuja inaendelea katika, basi itakaposimama safisha, sio lazima uoge, kwa sababu ni damu ya nini? Ya kawaida. Umelazimishwa kuoga wakati ni damu ya hedhi, yani damu ya siku zako. Lakini kinyume na hapo, kama ni damu ya kawaida, baada ya siku za kawaida unasafisha kama kawaida, alafu unaingia kwenye swala unaswali. Damu ya aina nyingine ambayo tunaijua sisi wote ni damu ambayo huwa inatiririka baada ya mzazi kuzaa. Hiyo inakwenda mpaka siku gani? Mpaka siku ngapi? Inakwenda mpaka siku 40. Kwa 40 hizo, ndugu Muislam, mwanamama ameruhusiwa kuikaa hali kadhalika pasipokuwa na kuswali, na hali kadhalika pasipokuwa na kufunga mpaka damu hiyo, na bila shaka aweza kafunga sababu bado anakuwa na mtoto mchanga. Na hali kadhalika ikitokea, alhamdulillah, mtu asikwambii nimekaa miezi miwili, miezi mitatu na damu ya nifasi bado haijakatika, basi inakuwa ni damu ambayo sio ya nifasi, ni damu kinyume na nifasi. Kwa hiyo swali hilo liko wazi katika hadithi. Mtume alimwambia sahaba huyu, da'i salata qadra al-ayyam allati kunti tahidina fiha thumma ightasili wa salli. Maswala ya wazi, yani acha kusali kwa kadiri ya muda ambao utakao kuwa katika siku zako hizo. Hadithi hii inapokelewa na Fatima binti Abi Habish, ni sahaba mwanamke anaitwa Fatima, mtoto wa baba yake Habish, ndio jina la huyu sahaba mwanamke, ili usidhani kama ni sahaba ni Bibi Fatima. Jambo la nne ndugu, ile kwa jambo la tatu, jambo la nne, almaut, kifo. Mlishaga msikia Muislamu anakufa anamzika bila kumzika, wanamzika bila kumosha? Haiwezekani. Kwa hiyo katika mambo ambayo mtu analazimika kuoga, bila shaka maiti ajioshi, bali anafanya nini? Anaoshwa. Ni katika wajibu, ni katika wajibu maiti kuoshwa kabla ya kuzikwa, sawa eh? Na maji yakikosekana panatendewa nini? Tayammum. Hiyo tutakuja kufika baadaye insha Allah. Watu gani? Mashahidi. Naam, naam. Hiyo ni hali haswa. Mashahidi wanazikwa vile vile na damu zao, kwa sababu zile damu zao zina fadhila kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu kuliko yale maji ambayo wanaoshwa kwayo. Ndio maana mashahidi wakifa hawa, zile damu kwanza hazipangushwi, wanaenda kuzika, damu zinatiririka, kwa sababu zile damu labda tukipata nafasi inshallah tukijaliwa tutazungumzia yani pointi kama 6 7 Mtume anazungumzia zile damu za mashahidi kadiri ya nguvu zilizokuwa nazo mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukijaliwa inshallah. Na ndio sababu shekhe wangu maiti mashahidi waoshwi, kwa sababu Damu zao ni bora kuliko yale maji, kwa sababu wakiosha na maji zile damu zitatoka. Kwa hiyo zile damu wanazikwa nazo hivyo hivyo. Naam. Ama la tano na ndio la mwisho, nadhani nitakuwa mwisho wa darasa, al-kafir idha aslam. Nadhani hili neno la Kiarabu lakini liko wazi. Bwana Daudi, al-kafir yani subhanallah, yani kafiri. Bwana Ali hapo tunasikia hata kama Kiarabu ndio tena, lakini al-kafir idha aslam, yani kafiri anapojisilimisha, anapokuwa Muislamu. Yani bi maana mtu alikuwa sio Muislamu alafu anakuwa Muislamu, bila shaka mtu huyu lazima afanye nini? Lazima aoge. Aha, Bwana Ali anauliza, je, mtu huyu anaoga janaba au anaoga kikawaida? Bila shaka yani the best wash au the best shower, ukioga katika yani miogo mizuri sana ambayo inapendwa na Allah ni mtu kuoga kila siku kama unavyooga nini? Janaba. Na tutafikia katika mlango wa kuoga janaba gisi mtu anavyooga, naamini kila mara huwa tunagusia gusia, lakini yule ambaye si hakuwa Muislamu lazima aoge. Lakini sasa swali liko hapa ni hili, mtu tumekaa msikitini, sawa eh? Alafu pameingia mtu msikitini, bwana, hapa sio msikiti, hapa ndio msikiti, na ndio Waislamu, sio Waislamu. Mimi nilikuwa nataka niwe Muislamu na hapo msikitini labda hakuna sehemu ya kuoga. Mbona mnasemaje? Tutamwambia aende arudi kesho. Haya. Na hapo ndipo kuna ikhtilafu ya wanachuoni, wakasema kwamba hili la mwisho, yule ambaye alikuwa si Muislamu sio lazima afanye nini? Aoge. Lakini kama hali itamruhusu kuoga, basi itakuwa ni vizuri sana zaidi, kutokana na maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati sahaba mmoja, sahaba huyu alikuwa si sahaba, lakini alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiwapinga sana Waislamu na alikuwa akiwaahidi kila mara atawaua, lakini kuna siku maswahaba walimkamata wakamzingira msikitini, na subhanallah, Mtume akaja katika huruma wake. Mtume alipomuona akamwambia, bwana mzee, yani nasikia wewe ndio uko unatukania, eti utatuua, yani hivi na hivi. Sasa tazama leo tumekubana, unasemaje na sisi tukikuwahi tukakuua leo? Akaambia bwana, kama utaua ua tu, lakini mimi ni mtu ambaye na sifa kubwa katika familia yangu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam katika huruma wake hakumfanya chochote, na akaambia masahaba wamfungue zile kamba walimfunga katika nguzo ya msikiti. Yule jamaa akatoka. Alipotoka akaenda kama mita 100, kisha akarudi. Aliporudi akatoa shahada. Masahaba wakashangaa, kwamba wote tulikwambia takriban siku mbili tatu toa shahada, unasema hapana hapana, unajivuna eti wewe ni gangi nini, hautotoa shahada, hautishiki, hakuna mtu atakukanga. Sasa yani Mtume akakuacha huru, umeenda kisha umerudia umetoa salamu. Sasa tuone logic. Akamwambia mimi nilitaka nifanye hivyo niwaoneshe kama sikusilimu kwa ajili ya woga. Yani nimeenda nishakuwa na uhuru wangu, sawa. Sasa nimerudi kwa kutaka kwangu ndio nimesilimu. Yani msi kwa sababu mmenitia pressure. Na Mtume aliposikia hizo habari akamwambia masahaba, basi mchukueni ndugu yenu mfunzeni dini. Na jambo la kwanza Mtume kwambia, aliwaambia aoge. Sawa, ndio hadithi. Mashallah, kuweza kurudi katika Uislamu. Alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa atekelezi katika msemo mzuri, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam inatuambia kwamba kila anayezaliwa ni nani? Kila anayezaliwa ni Muislamu. Baba na mama ndio wanamgeuza. Kwa hiyo alikuwa ni Muislamu lakini alikuwa hafuati mafunzo, lakini ni kwamba hivi sasa amerudi katika Uislamu wake na mafunzo yake ambayo ni ya Kiislamu. Kwa hiyo ndugu Waislamu, insha Allah, hayo ni mambo mangapi tumesoma kwa leo? Mambo matano ambayo yanakulazimisha ndugu Muislamu kuoga, na insha Allah Rabbul Alamin, ikiwa Mwenyezi Mungu atatujalia kuweza kupata nafasi, tutazungumzia katika wiki ijayo mambo ambayo aliyekuwa na janaba ni haramu kwake kuyatenda. Sawa eh? Mambo ambayo aliyekuwa katika hali ya janaba ni marufuku, ni haramu kwake kuyafanya au kuyatenda. Insha Allah hiyo itakuwa ni darasa la wiki ijayo. Kwa hiyo nitakomea hapo insha Allah, nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala.
aweze kuturahisishia sote na kuweza kutupatia maelekezo mazuri na mafunzo mazuri. Na inshallah nitampatia nafasi ndugu yetu Sheikh Omar, niko naye katika laini. Kama kuna ndugu zetu ambao wako na maswali upande wa Marekani au Quebec, wanaweza wakauliza, alafu baada ya hapo inshallah ndugu zetu hapa kutoka Gatineau bado tuko nao wakiwa na maswali tutaelekezana inshallah. Kwa hiyo Sheikh Omar, naona ndio darasa la leo inshallah. Sisi kama kuna swali lolote au utapendelea kufungua line inshallah Waislamu waulize maswali. Naam Sheikh Omar. Naam Sheikh Omar. Inshallah kama kuna mtu kuna swali kati yetu inshallah anaweza kauliza. Naona ndugu Omar kidogo yuko mbali na mitambo. Akija inshallah itabidi afungue line ili Waislamu waulize maswali yao. Kwa hiyo Waislamu, naona Mashaba anainua kidole. Naam, karibu sana Mashaba. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Naam, samahani, wa Kiislamu. Naam. Naam. Kabla kuzikwa. Naam.
Kama vile watu wamekufa ni kikundi, alafu wakawazika wote pale mtu pamoja,
Ndio.
mnakuwa kwamba Waislamu na mtu Waislamu, hapo inakuwa ni ya ule mtu ni alikufa bila alizikwa bila.
Naam. Naam. Kawaida ndugu Waislamu, kuna mtu kuna swali limetokea hapa ulizo nasema, je, ikiwa kwamba kuna watu wengi wamekusanyika hali ya kuwa ni maiti, alafu kuna mchanganyiko wa Waislamu na wasio Waislamu, na inaonekana kuna uzito labda wa kuwaosha, kwa sababu tumezungumzia miongoni mwa sababu katika vitu ambavyo mtu analazimika anawajibika kufanya ni kuiosha maiti. Kwa hiyo maiti lazima ioshwe kabla kuzika. Swali linasema, je, kama ni watu wengi mchanganyiko wa Waislamu na sio kwa Waislamu, alafu labda kuna uzito wa kuwaosha, itakuwaje? Je, ni vyema na ni vizuri kuwatupia tu katika shimo wote na Waislamu sio kwa Waislamu, alafu wakazikwa katika hali kama hiyo? Bila shaka jambo hilo kwanza si lizuri, sio lizuri kufanya hivyo, na kama kuna uwezekano wa kutofautisha maiti za Kiislamu na zile ambazo sio za Kiislamu itakuwa ni vyema sana zaidi. Allahumma illa pakiwa uzito wa kuweza kutofautisha hali hiyo, hapa kwa kweli inakuwa ni hali ambayo watu hawana control nayo, yani hamna la kufanya, ni dharura imetokea. Kwa hiyo ni kukusanya kusanya tu watu wanazikwa. Lakini ndio maana katika maelekezo Waislamu wasizikwi katika makaburi ya wasiokuwa Waislamu, na wasiokuwa Waislamu wasizikwi katika makaburi ya Waislamu. Bimaana ya kwamba hawa ambao ni Waislamu lazima wachaguliwe, watolewe maiti za Kiislamu, zioshwe, alafu zivikwe sanda, zisaliwe, zizikwe Kiislamu kama gisi dini inavyotuelekeza. Masuala ya kuchimba kishimo tunatupia tupia humo ndani, hizo ni hali tumeziona katika nchi za vita vita, kwa sababu ilikuwa ni vigumu, au labda subhanallah, Mwenyezi Mungu atusamee, maiti tayari imepiga takriban kama mwezi, sawa, alafu imeachana achana, imeharibika na hakuna jinsi ya kuikusanya kusanya. Kwa hiyo katika hali kama hiyo hauwezi ukaenda kuiosha yani, sawa, unasomba somba na udongo chini, unachimba kishimo tu, unatupia ndani, alafu mnaswalia maiti hiyo kaburini yani, sawa. Hapo kwa kweli panakuwa hamna njia yoyote ya kuweza kuwasafisha au kuisafisha ile maiti. Na kuna wakati maiti inakuwa bado ipo, lakini imeshavimba sana kiasi ambacho ni vigumu hata kuiosha. Kwa hiyo kama kuna uwezo tu ni kuimwagia mwagia tu maji, kama kuna mpira, kwa sababu kama tunafahamu dini, katika mambo ambayo ni matano ambayo Muislamu haruhusiwi kuakhirisha, ndugu Waislamu, sijui kama mnakumbuka, nadhani nakumbuka mawili au matatu. Miongoni mwa mambo matano haya nakumbuka kuna kulipa deni, sawa, ni mambo ambayo huwa hayaahirishwi, yani harakiwa, inakupiwa yani. Katika mambo ya pili ambayo hayaahirishwi, sawa, kuzika. Wakati pako maiti inafanyiwa kila uwezekanavyo izikwe haraka sana. Na jambo la tatu ambalo linaharakishwa tena pia Lisiakhirishwi ni mwanamke ambaye amefikia miaka ya kuolewa afanye nini? Aolewe. Au mtoto wa kiume ambaye amefikia miaka ya kuolewa aowe, asiakhirishwi yani. Kwa sababu mambo haya yote ni mambo ambayo mawili yameniruka, lakini ni katika mambo ambayo mtu halazimiki kuakhirisha, awe anayafanya haraka iwezekanavyo. Sijui kama kati yenu kuna wale ambao wanakumbuka mawili. Kwa hiyo maiti akipatikana lazima aoshwe, asaliwe, azikwe na aombee dua na mada itoke njiani. Kwa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia, anapofariki mtu mwema huwa kila mara popote pale alipo baada hajazikwa, kila mara analalamika, analalamika, anaambia watu wake, qaddimuni, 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 nipelekeni haraka, nipelekeni haraka, nipelekeni haraka. Wampeleke haraka wapi? Kwenye sehemu ambapo tayari ameshaona kama ninaingia peponi. Kwa hiyo swali kama hili, kama hali ya dharura imetokea, hakuna jinsi ya kumuosha, inabidi wakusanyiwe wote Waislamu na sio Waislamu, bila shaka mnakuwa hamna tabu. Kwa hiyo Allah insha Allah atawafufua kwa rehema zake kama Waislamu, hapo tunakuwa tumesamehewa, na kama kuoshwa basi inakuwa ni dharura imetokea, na bila shaka kwa katika maombi watu kama hao wanaombwa na wanatakiwa kila la kheri. Kwa hiyo nitakuombeni radhi Sheikh Omar. Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh.
Naona niko napokea maswali na nikawa nimemaliza alhamdulillah.
Nipo.
Sijui kama kuna baadhi ya ndugu labda utapendelea kuacha line kama dakika 5 10 waulize maswali yani.
Inshallah ngoja nifanye hivyo inshallah.
Sawa sawa.
Shukran.
Naam. Kwa hiyo inshallah huyu ni ndugu Bwana Omar yuko Marekani, anatusaidia katika kufikisha message kama hizi na mihadhara hizi kwa ndugu zetu ambao wako Quebec na ndugu zetu wako Marekani. Kwa hiyo inshallah tafungua line. Acha tusikie kama kuna swali alafu tuelekezane. Naam.
Laini zote ziko wazi hivi sasa.
Kuweka Tanzania.
Laini ziko wazi. Kwa hiyo inshallah yote ambaye ana swali anakaribishwa.
Nikaenda table nyingine. Kwa hiyo nitakuita basi au nakukuta kuja kuchukua asubuhi. Ndio mama. Yeah. Mimi siko nyumbani, niko nje nyuma ya ukuta. Lakini muda kani dakika 15 nafika nyumbani. Nitakujulisha.
Naam, ndugu zangu Waislamu ambao mko kwenye line nakaribishwa inshallah.
Yeah.
Kama una swali lolote kuhusiana na mada ambayo Sheikh kaizungumzia nakaribishwa hivi sasa.
Sasa kama umezileta unatoa sukuma wiki, ikilala leo kesho ikashinda juzi itakuwa ni nani ni yellow.
Astaghfirullah.
Mwambie nipe basi.
Eh?
Mwambie nipe. Iko wapi?
Kuna
Niko.
Kifuta nyumbani nitakuita au tulichukue sasa hivi.
watu katika line lakini wakazungumza habari zao zingine yani. Kwa hiyo huwa inatokea sometimes yani. Mwenyezi Mungu atuelekeze. Khair inshallah. Naam Sheikh Omar.
Naam Sheikh wangu.
Nadhani kutokana na darasa ambalo mnalo saa 2, naona pia labda watu wameridhia na wamefahamu.
Aha.
Alhamdulillah, inshallah kila la khairi. Na kama kawaida, kama kuna swali lolote wanaweza kukuagizia messages alafu kanitumia, labda katika darasa litakalokuja inshallah tunaweza tukakumbushana katika hilo.
Naam.
Na kila la khairi inshallah, na kushukuruni kwa mara nyingine, na wale wasikilizaji katika pande zote tofauti, Allah walipeni kila la khairi inshallah.
Naam, shukran, barakallahu fik. Naam.
Wa iyyakum kadhalik. Kwa hiyo inshallah kila la khairi, tutakiana inshallah hadi Jumamosi ijayo.
Inshallah. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.